Jasho. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Nasema leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Halo,
Aya!
Alikamwe
Aya!
kula chuma.
Aya! Aya!
Kimamba.
Aya! Hatari! Hatari! Yanga mmejua kufurahisha Watanzania. Yes. Karibu kwenye ZEGUY ya Jol Master Classic Funny Guy. Ni wiki nyingine tena. Uko wapi? Uko Mwanza, uko Morogoro, uko Arusha, uko Tanga, upo Kenya, Nairobi, uko Uganda, mara nyingi Upenza, uko Kongo. Naomba nikukaribishe nikwambie kwamba leo tumekuandalia vitu vizuri. Yaani leo, leo ndo leo na leo kivumbi na jasho. Twende break fupi, tukirudi mara nyingi upenda ni kivumbi leo. Yes, tumerudi tena kwenye ZEGUY ya Jol Master Classic Funny Guy. Inaitwa Juma Omari Lawrence aka Jol Master Classic Funny Guy. Naomba nikwambie kitu kimoja mpenzi mtazamaji. Chochote unachokifanya fanya kwa moyo wote, kwa sababu hujui nani anayekuona, na maokoto yapo. Na maokoto ya kwanza kwenye chochote unachokifanya huwa ni haya. Sema jamani, wachezaji wa mpira wanafaidi nyinyi? Yaani ati kukimbia kimbia tu eti unapata maokoto na madem. Sema jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diarra kaupiga mwingi. Nakwambia ukweli, Diarra amefanya kazi kubwa. Anastahili maokoto na madem. Tena apate utofani wa Kiarabu pale. Tena anamwambia Samuel amelala kwenye kifua hapa, anamwambia Asalamu alaikum habibi. Diarra hapo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi habibi. Ah! Habibi, utakula nzaule au ule nza utakula? Ah! Mashallah! Zigzag! Twende tukamwangalie Bwana Rushamburu leo ametuandalia nini? Leo ametuandalia kitu gani kwenye maisha yake leo? Naomba nisiongee maneno mengi sana. Naomba nikuvute, nikushike, nikupikicha pikicha mwangu, alafu nikurushe kwa Rushamburu.
Ndugu zangu karibuni sana. Tumekutanika hapa kwa ajili ya jambo moja la kumsapoti ndugu yetu Bwana Beni kwa swala lake la ndoa kama ambavyo alikuwa ametueleza. Bwana Beni, karibu sana Bwana Beni, karibu sana.
Asante sana mjomba.
Karibu sana Beni.
Nichukue wasaa huu kwanza kushukuru ndugu zangu kwa kuniunga mkono swala langu. Ndugu yenu kama nilitoka kuambia hapo awali kwamba nataka nioe. Sawa, na swala la kuoa sio jambo dogo. Ni jambo kubwa.
Ni kubwa, ni kubwa sana.
Ni jambo kubwa sana. Na kikubwa kama nyinyi ndugu zangu mmeamua kushirikiana na mimi pamoja, najua nitaweza kufanikisha.
Nimesha.
Najua nitaweza kufanikisha hili swala.
Wajomba wapo wote hawa. Nimesha aisha.
Basi jambo ambalo naliomba ndugu zangu, jambo lenu ni jambo langu, jambo langu ni jambo lenu.
Kabisa.
Mchango wenu kwangu mimi najua mkinipa chochote kile inaweza ikaboost nini jambo langu ambalo nataka nilitekeleze. Kwa hivyo naomba mchango wenu kwa hali na mali ndugu zangu, ili niweze kufanikisha jambo ambalo nataka nilifanikishe.
Jana.
Naam, asante sana ndugu zangu, nadhani sasa tumemsikiliza. Tukianza na mchango wangu mimi, kwa sababu masuala ya mahali na mambo mengine tumeshamaliza. Sasa bana, mimi nitaanza baada ya sherehe ya harusi, mimi nitatoa safari ya kwenda mapumziko Kenya siku 7. Au nyinyi ndugu zangu mnaonaje?
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hiyo iko sawa kabisa.
Shukrani sana.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa. Na uncle, wewe unasemaje hapo?
Ah, sawa tu. Ni wewe tu. Utakachosema ni sawa tu.
Naam. Kaka, wewe hapo unasemaje?
Kwanza nashukuru sana kwa uwepo wangu hapa, ni mmenisaminisha, yani mmenifanya, mmeniona mimi ni wa thamani sana. Mimi kwa biashara zangu ambazo kila mtu anajua za magari, mabasi. Kwa hiyo mimi nitatoa safari za bure za kwenda na kurudi wanapohitaji wao. Pia nitatoa na milioni 100 kwa bwana.
Milioni.
Asante sana ndugu yangu. Asante.
Makofi.
Vitu vya kawaida.
Swala kupiga makofi hilo jamani.
Nashukuru, nashukuru kweli.
Vitu vya kawaida,
Ni swala kupiga makofi hilo.
Litaisha hili, litaisha hili ndugu zangu. Naam, naam. Jamani tusikilizaneni. Naam.
Milioni 100.
vitu vya kawaida sana.
Kaka, karibu na wewe pia. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa wasaa huu.
Sawa.
Kabla ya yote naomba kwanza nikupongeze ndugu yangu Bwana Beni. Hichi sio kitu rahisi.
Kweli.
Najua wewe umetangulia, lakini mimi nasema sitooa mpaka anko atakapooa na mimi nitafuata.
Jamani.
Mimi namsubiri anko bwana.
Bado nipo sana.
Anko, zamu yako. Naam, karibu.
Kwa mimi, kwa kazi yangu nilionayo kama daktari, na kuahidi kukukatia bima ya miaka 7 wewe pamoja na mkeo. Nitakukatia bima kubwa, lakini pia ukiachana na bima kubwa, siku ya harusi yako na zawadi ya gari ya kutembelea, lakini pia hiyo gari ya kutembelea nitaikatia bima.
Asante sana, asante sana.
Hapo
Nashukuru ndugu yangu.
Naam.
tunasema kwamba fedha inatumika sasa. Wajomba, wajomba.
Ah, mjomba, mjomba.
Mjomba.
Ah, mjomba hatari.
Mjomba.
Ah, mjomba hatari sana.
Wajomba wanafurahisha.
Naam, sasa mjomba.
Mjomba. Yeah.
Naam, naam. Kaka, karibu na wewe pia sasa.
Ah, mimi bwana, kwanza asanteni sana kwa kunikaribisha kwenye kikao.
Usijali, usijali, usijali mjomba. Usijali mjomba.
Asanteni sana. Alafu najua wengi sana mmenizidi hapa, ila sio mbaya sana, na mimi nikatoa kazawadi kangu kwa mjomba wangu hapa Beni.
Usijali mjomba.
Sio vibaya sana. Beni bwana, mimi bwana nakuahidi kitu hiki.
Kimoja.
Yaani kila mtoto atakaye kuja hapa duniani shule, kila mtoto atakaye kuja shule, kila mtoto atakaye kuja shule na shule bwana, mjomba wako inafanya vizuri bwana.
Sawa.
Kwa nini nisiwasomeshe wanao? Eh?
Mjomba.
Bwana hongera sana, hongera sana,
Toby, Toby,
Mjomba.
hongera sana.
Toby, Toby huyo, Toby, Toby huyo, Toby.
Tobi, Tobi huyo, Tobi, Tobi huyo, Tobi, Tobi wetu, Tobi, Tobi huyo, Tobi.
Aya! Toby wetu we.
Ah, jamani.
Anapendeza we.
Tobi, Tobi huyo.
Ah, mjomba, mjomba.
We kiboko
Hatari, hatari.
Ah, sasa jamani.
Hapa milioni 100, hapa safari ya Kenya, hapa wanakuambia kwamba nini akasema?
Bima.
Bima.
Bima ya afya.
Hadi akali.
Shule. Yeah! Upewe nini wewe?
Mjomba.
Upewe nini wewe?
Mjomba, yani
Usome. Kumbe tena sio kusoma.
Sasa na mjomba, sasa ndugu zangu, nadhani sasa wote tumeshatoa michango yetu,
mjomba naye yuko vizuri.
Kabisa.
kila mmoja kwa namna. Sasa ni wakati sasa wa kumsikiliza.
Kabisa. Wa kuchukua michango hiyo.
Anko sikilize. Sasa kwa kuwa sisi tumeshatoa, sasa ni wakati sasa tumsikilize anko na yeye atatoa.
Anko!
Anko, anko, anko huyo, anko, anko huyo, anko, anko huyo, anko, anko
Wewe
Anko wetu we.
wetu we, anko, anko huyo, anko mnamuona, anko, anko huyo, anko mnamuona, anko, anko.
Anko Rushambulu we. Aya, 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 aya.
Inatosha, inatosha anko, anko inatosha, inatosha.
Inatosha.
Inatosha anko.
anko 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 anko.
Unajua burudani sometimes.
Anko.
Furaha, furaha ni furaha. Furaha.
Huwa na ndugu zangu.
Kucheza na marafiki. Furaha. Kuimba na marafiki.
Anko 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 anko.
Furaha. Sasa ni furaha. Okay. Ni furaha. Mungu wangu leo. Kwanza nipende kwanza kufurahi na kushukuru jambo ambalo tumelifanya leo.
Ehe. Sawa.
Na niwapongeze sana wote ambao mmejitoa. Tukianza na wewe, umesema kwamba unampeleka dogo hapa Kenya. Huyu anatoa milioni 100. Mungu wangu jamani, hiyo mimi haunioe kesho mimi. Kaka yangu hapa anatoa bima, huyu hapa anapeleka watoto shule. Okay. Wanasema kwamba mkono mtupu haufanyaje?
Ulambwi
Ulambwi.
Na wanasema ya kwamba chochote ulichonacho, chochote,
ulicho nacho
mimi kama mjomba wake huyu, na kama mnavyojua wanasema kwamba mjomba ni nani?
Ni mama.
Kwa hiyo mimi ni nani?
ni mama.
Mama.
Mama yake huyu, si ndio?
Ndio mama.
Eh?
Ndio mjomba.
Dogo, acha mambo ya dharau wewe dogo, vipi wewe dogo wewe? Kwa mimi mama yako mimi.
Mama ninasema tu kwa wote yani ya kutaka sifa. Lakini sio kwamba ndio niite yani ya kabisa kabisa yani eti mama. Mimi nitakachotoa ninaamini kabisa kwa mimi kabisa ni kikubwa. Wote mmetoa mambo ya mali na fedha. Mimi kitu ambacho naenda kutoa, hebu nipigeni kale kasonge kwanza kanipe moyo.
Anko, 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 anko huyo, anko, anko,
Anko, anko, anko huyo, anko, anko huyo, anko, anko huyo, anko,
anko wetu hey.
anko, anko huyo.
Bas, inatosha, inatosha, inatosha. Kuna watu wana vipaji sema tu hawajatoka. Mimi nitatoa mchango wa mawazo, mchango wa ushauri. Kama mjomba mnavyosema ni mama, si ndio? Kwa hiyo kuna yale mawazo ambayo mnakuwa labda mnajiuliza hivi, kwa mfano hizo milioni 100 ambazo unataka umpe, sawa? Unaweza ukawa unajiuliza, unapata mawazo mengi. Naitoaje hii, anaenda kuifanyia nini? Mimi nitatoa mawazo. Nitatoa mchango wa nini? Wa mawazo kwamba hiyo milioni 100, kwa sababu huyu dogo unaweza kumpa milioni 50, sawa? Akatumia yeye na mke wake na familia. Alafu milioni 20, sawa, ukampa mama yake mimi kwa ajili ya kufanyaje? Kuendeleza familia, kumnyoosha mtoto. Sawa? Lakini huyu safari ya Kenya hiyo, unajua Kenya ni mbali wewe. Kwa hiyo unaweza ukakata tiketi ya yeye, sawa, nikatoa nikachangia mawazo, nikatoa mawazo kwamba kata tiketi ya huyu na watoto wake na mimi. Sawa? Kipindi wao wanaenda Kenya pale, msimamizi wao wa nidhamu na vitu vyote ni mimi mama yao. Lakini pia huyu mtu wa bima, mama yake mimi kuna muda anakuwa naumwa. Kwa hiyo unapotoa bima, nikatoa ushauri wa kwamba unapotoa bima ya huyu ukaileta kwa mzazi pia, sawa? Badala ya kuangalia naye kuwakatia tena sisi tukafanya ikasaidia. Lakini wewe pia ambaye unaenda kupeleka shule, sawa? Shule ni swala zuri, sawa? Mimi kama mama yake nitakuwa natoa ushauri wa kwamba naangalia mwenendo wa watoto wake wanafanyaje shule. Umeelewa hapo? Kwa sababu yuko busy na kazi. Umeona? Kwa hiyo yani ni mchango wa mawazo.
Mimi naona hichi kikao kilipofikia sio sawa.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Hem, tusikilize bwana wangu. Mimi naona hichi kikao kilivyofikia sio sawa.
Yaani ukiona mtu ameweka mkono hivi.
Kila mtu ametoa kitu ambacho kinastahili kutoa.
Kila mtu ametoa.
Lakini mjomba alichokitoa hatujaafikiana nacho
Nimetoa
Kabisa.
Kwa hiyo kama wewe anko umeshindwa kujitajia vitu, sisi bwana tutakupangia.
Hamjafikiri nacho? Hapana. Yaani nyinyi vya kwenu tuviafiki, vya kwangu mshindwa kuviafiki. Wewe kama nani?
Anko, wewe anko.
Wewe kama nani wewe dogo? Wewe kama nani wewe?
Mjomba, mjomba, mjomba.
Alafu usinipandishie mimi wewe dogo.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Anko, sikiliza. Anko, mjomba, sikiliza mjomba.
Usinipandishie wewe. Hapana bana. Hapana bana.
Mjomba, sikiliza.
Usinipandishie.
Mjomba.
Wewe vipi wewe dogo wewe?
Mjomba kaa kwanza.
Siwezi kukaa mimi wewe.
Sasa anko, mbona mimi nimeongea
Mwizi heshima wakati mwingine mjomba.
Yaani mimi mnaniita
kawaida tu?
Anko, sikiliza.
hapa ili kuninyanyasa. Kwa sababu nyewe mna mafedha mamali, mnaniita hapa mimi kunya wanakunya. Wewe, nyewe vipi bana nyinyi?
Kwa hiyo anko, hichi kikao hakina maana.
Sasa mjomba anaondoka. Acheni niondoke mimi bana. Nyewe vipi nyinyi? Naomba mnisaidie nauli. Huyo ndio Bwana Rushamburu, na nadhani mmeona alichotuandalia leo. Wajomba, nadhani mmejiona, usipokuwa na hela huna haki ya kuongea. Kula nyama, nyamaza. Na ule msemo unaosema kwamba labda mimi sio mimi, huo msemo huo mnauongea tu. Morrison ameufanya kwa vitendo.
Mheshimiwa Rais, Young Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza fainali hii, Clement Mzize.
Labda Morrison hana taarifa za kwamba yeye anaitwa Morrison. Yanga oe! Simba anani mind. Tulia Simba, tulia. Okay, naomba niwapeleke kwenye segment nyingine mpya ya Mr. Lawama. Leo Mr. Lawama ametuandalia nini? Mimi sitaki kuambia chochote. Yeye na familia yake watajua wenyewe. Naomba nikuvute mwangu. Nikupikiche pikiche mwangu. Alafu nikurushe kwa Mr. Lawama, mara nyingi upenda. Oh Mungu wangu.
Matabe.
Naam.
Matabe.
Naam.
Tobi.
Baba.
Oh, Mungu wangu, hivi tumesalimiana.
Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo mwanzo.
Jambo.
Shikamoo baba.
Na marhaba, naumwa mwenzako.
Pole baba, pole.
Pole.
Usinipapase mkono hivyo na wewe. Vipi bwana wewe? Wewe ni tabia gani wewe? Tabia mbaya mbaya tu mnafundishwa huko. Aisee, oh. Naumwa baba yenu, nafariki mimi, nafariki oh. Nafariki mimi ui.
Amna baba, usifanye.
Baba usiseme hivyo baba.
Yeah. Oh, Mungu wangu.
Baba haufi.
Baba.
Unanikandamiza moyo bana, unataka uniue nini wewe mtoto, unataka unifarikishe.
Kwani baba una nini baba? Kila sehemu ukishikwa tu maumivu, kila sehemu ukishikwa tu maumivu.
Maumivu. Sasa ni maumivu unataka kiona Mungu wangu kiona.
Pole baba, kiuno.
Ui, ui. Usinisike.
Usimshike bwana. Ah.
Unanisikaje vipi wewe?
Basi la.
Basi baba, samani baba.
Oh, asante. Oh, Mungu wangu. Baridi, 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 baridi. Nasikia
Tukupepee baba.
usinipepe baridi. Baba usinipepe, usinipepe nani? Oh, Tobi. Niletee koti langu baridi.
Kimbia mletee koti bwana. Ah.
Niletee koti bana. Ah! Kiuno, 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 kiuno. Ui, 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 ui.
Fanya haraka. Ah.
Koti la hapo bana.
Nani? Eh? Matabe umefanyaje?
Koti hapa.
Ngoja.
Baba, koti hapa.
Matabe umefanyaje?
Koti hapa baba, samani, koti hapa baba.
Umefanyaje?
Koti hapa baba.
Umenirushia koti?
Hamna baba, hii hapa koti. Hamna baba, koti hapa.
Umenirushia koti? Hii.
Hamna. Baba, koti hapa.
Oh, Mungu wangu wewe.
Koti hapa.
Matabe, umenirushia koti,
Baba.
Hamna baba, nakupa.
umenichoka kiasi hicho.
Hamna baba, koti hapa.
Baba.
Samani.
Umenichoka kiasi hicho.
Samani baba, baba samani.
Matabe, umenichoka kiasi hicho.
Baba si unaumwa lakini.
Naumwa lakini ndio nirushie koti.
Baba nimekuwekea samani.
Unataka uniue?
Hamna baba.
Unanimalizia stamina. Unataka uniue?
Hamna baba. Baba koti hapa.
Baba.
Ah, baba basi vaa koti.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Vaa koti baba hii hapa.
Nitavaa mwenyewe, nitavaa mwenyewe, sawa.
Vaa baba koti, vaa koti.
Nitavaa mwenyewe. Nitavaa mwenyewe.
Vaa.
Eh? Umeniambiaje?
Baba koti hapa baba, vaa koti.
Unamwona mdogo wako? Yaani najidekeza lakini hanidekezi.
Lakini baba.
Oh, hamna shida. Hamna shida, sawa.
Baba. Baba. Baba, hebu nisikilize basi.
Sawa.
Eh?
Tobi, mwache bana.
Baba, hebu nisikilize basi.
Unasemaje wewe? Eh?
Hebu nawe usiongee basi, mimi nataka niongee na baba, unaongea nini?
Unanifokea? Unaamua unanifokea?
Eh?
Eh?
Hamna baba, hamna.
Oh, moyo unanifa, oh, moyo. Moyo, moyo, moyo.
Basi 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 basi.
Oh, moyo.
Basi pumzika, pumzika. Pumzika babangu tuongee, pumzika babangu tuongee, pumzika
Pressure, pressure, pressure.
Basi, basi, basi baba, basi.
babangu tuongee. Pumzika basi babangu tuongee.
Joto, joto, joto,
Baba, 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 hebu
Basi baba.
joto.
kwanza nisikilize.
Nasikia joto.
Hebu kwanza nisikilize basi baba.
Eh.
Umesema joto, tumekupepea.
Baba.
Umetaka koti, tumekuletea.
Baba.
Unataka nini tena baba tukufanyie watoto zako, eh?
Umenichoka?
Ama hamna hata mtoto wako hata mmoja alikuchoka baba hapa. Sisi sote tunakupenda.
Unanifokea? Unanifokea?
Hatukufokei babangu.
Unanifokea?
Ah.
Yaani baba toka ameanza kuugua imeshakuwa ni kelele ndani hatupumziki.
Sawa, hamna shida. Nataka nife ili mlisi mali zangu, si ndio? Nataka nife ili mlisi mali zangu, si ndio?
Sio mali baba, umeshakuwa kero.
Eh? Kero?
Yeah.
Kero? Nimekuwa kero?
Wewe baba kila kitu tu, aya umesema koti. Baba.
Baba. Baba.
Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba. Wewe unaona maneno yako sasa? Eh?
Oh, tulia tu.
Sio tulia, unaona maneno yako umeongea mpaka baba amekufa. Unaona sasa maneno yako unaongea maneno gani sasa kumwambia mzee hayo?
Sasa Tobi unacholaumu nini?
Mimi si kaka yako lakini.
Unacholaumu.
Maneno gani sasa unamwambia mzee sasa?
Sasa sikiliza basi, brother, sikiliza, mzee kitaifa kashakufa.
Ona sasa.
Hapa kilichopo ni mali. Sikiliza, mzee mwenyewe hapa alikuwa anazingua. Mzee kashakufa hapa tayari tugawane mali.
Sasa sikiliza mdogo wangu.
Naam.
Hapo kwenye mali hapo. Mimi si ndo mkubwa. Mimi ndo napanga.
Hey, wewe ndo. Sawa.
Zile nyumba mbili. Zile nyumba mbili. Mbili zinakupa za kwangu.
Afu mimi
Wewe utachukua zile zingine za kule chini kule bondeni.
ukisikiliza, wewe chukua zile nyumba, mimi niachie na yale mashamba kule kijijini.
Yeah. Mashamba kule kijijini. Kwa hiyo utayachukua.
Niachie mimi. Mimi nitachukua yale mashamba na ile nyumba fresh.
Lakini unakumbuka kwamba unakumbuka ile kadi yake ya benki baba, si unaikumbuka?
Nimalize.
Kwa sababu mimi hakuwahi kunionyesha, japokuwa mimi ni mkubwa lakini hajawahi kunionyesha.
Sasa kadi.
Wewe unakuwa unakudekeza dekeza wewe.
Ah, okay, nishajua ilipo, nishajua kadi ya benki.
Kwa kila kitu
Umejua ilipo wapi? Eh? Umejua ilipo wapi?
baba.
Nataka kuniua?
Ah, hamna baba.
Nataka mali zangu?
Ah.
Hafi mtu. Hafi mtu.
Baba hamna.
Pumbavu zenu nyinyi watoto wajinga kabisa nyinyi. Yaani nimeuma kidogo, ninataka nifariki, mara eti mashamba, mashamba, mashamba.
Hamna baba. Baba.
Eti shamba umechangia chochote?
Baba. Sisi tulikuwa baba, sisi tulikuwa baba, sisi tulikuwa tunajifurahisha ili wewe upate kuamka.
Umechangia chochote? Usilete unafiki wewe. Mnajifurahisha.
Sisi tulikuwa tunataka wewe uamke.
Nimeshaamka. Asante, asante kwa kujifurahisha.
Yaani baba
Nimeshaamka. Sawa?
Lakini baba sisi
Hizo mali hachukui mtu yoyote. Mali ni za kwangu, nimezitafuta kwa damu zangu mwenyewe. Pumbavu zenu watoto wabaya nyinyi, mna roho mbaya, pumbavu zenu.
baba wewe naye baba wewe naye analomba, baba wewe naye analomba akaja kicheni hataki kumrithisha mwanae mali.
Hizo hela ni ndio. Jakisheni mwenyewe.
bora ufe tu mzee, una faida, bora kufa.
Nife nini?
Una
Ngoja nikuue wewe, pumbavu zako nikuue wewe. Nakuua wewe pumbavu zako.
Baba mwache bwana.
Taka mali zangu. Hasifi na mali zangu nagawia madem zangu. Nadhani tunataka kumwangalia bwana Mr. Lawama na familia yake, mzee fulani hivi ne hataki yani mambo ya urithi wewe nifanye Mr. Lawama mwachie Kaisari, mwachie Kaisari. Huu ndio mwisho wa show yetu ya ZEGUY ya Joe Master Classic Funny Guy. Nipende kuwashukuru watu wote ambao wamesababisha Joe Master kuonekana leo kwenye kideo chako sasa. Naomba nipende kuwashukuru timu nzima ambayo imesababisha kipindi chetu cha leo kiruke na kipindi chetu cha leo kiweze kuonekana. Bila kumsahau bwana director wa show nzima wanamuita Richard Swalehe, Rick Salehe pale Instagram na mfollow mtu hatari pale Rick Salehe, Rick_Salehe. Lakini bila kumsahau DOP wetu wa show nzima ya ZEGUY anaitwa Zaza Creative Picture. Instagram pale unaingia unaandika Zaza Creative Picture, Zaza_Creative Picture, unamfollow pale anajibu DM. Lakini bila kumsahau Hamisi Mshana, ndio sound wetu, mtu hatari, mtu wa sound ambaye amesomea vitu hivi hapo. Anaitwa Hamisi Mshana. Instagram anatumia @mshana. Kama sikosei, ingia tu andika Mshana, hatari kabisa, respect. Lakini bila kumsahau mimi mwenyewe, no, editor bwana anaitwa Chidi Luba, mara nyingi hupenda kwenda msahau mtu wa Juma Omari. Anaitwa Ruba, ndio editor wa show nzima. Lakini bila kuwasahau watu ambao wapo TX pale, Leonard, Masinde Leonard, Joseph Mwana hapa, Huruma Charles, na wengine kibao. Bila kujisahau mimi mwenyewe Juma Omari Lawrence, Instagram natumia @JoeMaster, TikTok @JoeMaster, YouTube ni hivyo hivyo @JoeMaster. Naomba niwaambie kitu kimoja, show inapoisha hii, ingia YouTube kama yani imenichekesha lakini bado nataka kucheka zaidi. Ingia YouTube utaona video zangu nyingi na video za ZEGUY nyingi sana.